Usiyabakize yote nilokuagiza, njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu,
Aya, nishamwambia kuletea juisi baadaye.
penzi lake kwangu tamu kuliko sani haramu.
Sasa ungepata nguo ndefu kidogo.
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda.
Loveness.
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua.
Inawezekanaje wewe kuwa hapa?
Mimi nipo kazini kwangu.
Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.
Usijali.
Karibuni mama.
Asante. Rav, uko slow sana kwenye kufanya kazi, uchangamki. Nimekutuma kusaga hii juisi, imechukua karibu dakika 5 nzima. Naomba uandae chakula kizuri kabisa. Kaa tulia, acha mawenge. Tuna wageni leo muhimu sana. Sitaki wageni wangu wanakuja kula chakula wanakuta chakula hakina ladha, hakieleweki. Sitopenda.
Naomba uniwie radhi. Pia nimekuelewa, nitafanya kwa usahihi.
Sawa.
Mama, kwani kuna ulazima gani wewe kufanya yote hayo?
Nasema hakuna ulazima. Kwa nini nisifanye? Wewe ni mtoto wangu wa kiume wa pekee. Tena wewe ndio utakayeweza kuujenga huu mji, sio watoto wa kike. Nayafanya haya yote mwanangu kwa sababu ya kukuheshimisha wewe.
Mimi naelewa unachokisema mamangu. Ila nafikiria ni masuala ya mtu binafsi. Kwa nini sipewe uhuru mimi mwenyewe kutafuta ninachokihitaji?
Upewe uhuru mwanangu. Hivi kuna mzazi gani anaweza kumdumbukiza mwanae kwenye shimo? Kwa hiyo machaguzi ya sisi kukuchagulia mwanamke aliye bora ni swala la uenevu kwako. Tunakuonea?
Sijamaanisha hivyo mamangu.
Umemaanishaje?
Basi tuachane nayo mambo mama.
Hatuwezi kuacha kirahisi. Ile familia tunaifahamu. Ni marafiki zetu wa muda mrefu. Jinsi tulivyowalea nyinyi katika maadili mazuri, naamini hata yule rafiki yangu mimi Suzi hawezi kumwacha binti yake eti akawa ni binti asiyejielewa. Mwanangu, kuna familia nyingine sasa hivi ni wachawi, na wachawi ni watoto wadogo kabisa. Washarisishwa maagano yao na mabibi zao, wanakuja kutuletea shida humu ndani. Hatutaki hilo litokee. Na ndio maana tukaona hapana, tukuletee mwanamke ambaye tunafahamu vizuri historia ya maisha yao. Na hili jambo hata babako kaliunga mkono. Wewe unakataa nini?
Aha. Mko na mwanao hapa, naona mna kamati maalum ya chama. Si mna discuss nini ya Rabbi? Au mimi hayanihusu, si ndio?
Yanakuhusu?
Mhm.
Si unajua saizi wewe huna muda, unaenda kazini mume wangu.
Ndio.
Nikaona nijaribu kuongea na kijana yetu.
Mm.
Kumuhusia, kumwelekeza leo tuna wageni.
Kama mama, eh? Sawa sawa.
Ehe. Wageni wetu watakapofika anajua nini sasa kinatakiwa kuzungumzwa.
That's good. Hongera sana.
Asante mume wangu.
Jambo zuri, na kama sio wewe, nani mwingine atamwambia mambo haya?
Kweli.
Mama ndio kila kitu. Ndio Mungu wa duniani.
Nashukuru mume wangu kulifahamu hilo.
Okay? Haya. Now I'm leaving.
Sawa.
Lakini kama tulikuwa tumepanga, nikitoka kazini moja kwa moja nakwenda kuwachukua wageni kuweza kuja nao hapa.
Oh, utawafuata?
Yeah. Lazima. Lazima.
Sawa.
Tusiwasumbue.
Sawa.
Kama wao wahitaji na sisi pia wahitaji.
Ni kweli.
Sawa.
Sawa.
Kila kitu chapo nakifahamu, si ndio?
Haina shida.
Haya.
Mume wangu ufike kazini salama.
Basi. Thank you. Thank you my love.
Haya, Mungu akutangulie.
Haya. Asante sana.
Sawa.
Haya. Anakuelewa lakini huyu?
Ataelewa tu. Nitaongea, nitabakisha na ukija utajazilizia. Kila kitu kitaenda vizuri.
Take care.
Haya.
Thank you.
Pensi yangu imefanana na sare zako hizo. Nafikiri zilishonwa na fundi mmoja.
Hapana, lakini ya kwako inaonekana ni ya gharama sana.
Gharama wapi? Pesa ya kawaida tu, mtu yoyote anaweza kuwa nayo.
Wewe lazima uongee hivyo.
Vipi lakini kazi zako? Hakuna kitu kinakubana?
Hapana, kwa kweli kila kitu kinaenda sawa,
Naomba umvumilie mama yangu na dada yangu. Dada yangu ni mvivu sana, lakini pia mama yangu anaongea balaa.
wala hata usijali. Unajua Kevi, mi sijabahatika sana kupata malezi ya mama. Kwa hiyo muda mwingine hata anaponisema, ananigombeza, nachukulia kama nasemwa na mama yangu tu. Kwa hiyo muda mwingine huwa nafurahia pia, najihisi niko na mama.
Pole, nilishaisikia historia yako kutoka kwa James.
Asante, nimeshapoa.
Lakini nitafurahi kama siku moja tutapata nafasi tukakaa ukanielezea wewe mwenyewe kwa kirefu.
Unataka kunikumbusha majonzi.
Basi nisamehe.
Ah, usijali, hakuna shida.
Natamani kuulize swali moja kwa sababu naona wewe ni muelewa sana na una akili nzuri ya kufikiria na kutafakari mambo.
Niulize, ni swali gani hilo?
Hivi ni sawa wazazi kumtafutia mwanamke mtoto wao?
Lakini kwa uelewa wangu mimi, ingefaa mtu mwenyewe angechagua ni nani wa kumpenda, kwa sababu hisia hubebwa na muhusika tu na si msimamizi wake. Naomba niende nikapike.
Sawa. Lakini siku moja nitakuja kupika, nikuonyeshe ujuzi wangu katika sekta hiyo.
Hapana, usijaribu kufanya hivyo.
Kwa nini?
Siku utakayofanya hivyo ndio siku ambayo nitafukuzwa kazi humu ndani.
Kwa nini ufukuzwe kazi?
Yaani msichana wa kazi nipo, alafu mtoto wa bosi uingie jikoni kupika.
Loveness, wala usibabaike na hayo matabaka. Mimi ni binadamu kama wewe, tena binadamu wa kawaida kabisa. Nenda kapike.
Kaka, kwema?
Njoo mara moja hapa tuongee. Unaenda wapi?
Naenda kwenye pati ya rafiki yangu.
Mbona ghafla?
Ah, ndio, nilisahau kukuaga.
Kwa sababu wewe mwenyewe haukuwepo nyumbani.
Sawa. Lakini Kendi, hapa nyumbani tuna ugeni na wewe ni mwanafamilia. Ni vyema kama wageni wanapokuja wanatukuta wote tupo. Still ndio maana hata mimi sijatoka, nipo hapa. Na nahisi muda si mrefu mzee ataingia hapa nao wageni. Lakini pia mimi ninavyofahamu pati nyingi zinafanyika usiku. Au hiyo pati yenu inafanyika muda gani?
Ndiyo, hiyo pati inafanyika usiku.
Sasa kwa kuna haja gani ya kwenda muda huu na wakati pati inafanyika usiku?
Kaka yangu, kama unavyoona nywele zangu zilivyo, eh? Siwezi kwenda kwenye pati niko hivi jamani, kinyonge namna hii. Ah, mimi mtoto wa tajiri bwana, sitaki kutia aibu.
Sawa. Unajua baba yetu ameijenga heshima yake kwa muda mrefu sana.
Hilo nalijua.
Na watu wengi wanamuheshimu. Nafikiri tamaa yake kubwa ni kuona watoto wake pia tunaiendeleza hiyo heshima ambayo ikaijenga kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kaka, unamaanisha mimi ndiye ninayevunja heshima ya baba, si ndio?
Mimi sijasema hayo. Hayo umeyafikiria wewe.
Ndio inavyoonekana hivyo.
Haya, vipi kuhusu wageni? Unatoka, wageni wanakuja na wanafahamu kabisa kwamba hupo nyumbani. Nini maana yako?
Wageni ni wa kwako wewe, sio wa kwangu mimi, kwa hiyo hawanihusu.
Lakini wewe ni mwanafamilia.
Ya kwangu nayafanya mwenyewe. Na nyie ya kwenu fanyeni wenyewe. Naomba niende kaka, nachelewa.
Taratibu mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Taratibu mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu.
Karibuni. Hello my dear.
Penzi.
Sana.
Karibuni, karibuni ndani.
Wow, jamaa. We Suzi wewe.
Aise.
Sio mimi shoga yangu.
Unishinde mimi niliambiwa kabisa unaenda kukutana na miujiza kweli miujiza. Ndio wewe huyu.
Nimepanuka. Haki ya Mungu we mwanamke. Suzi, ndio kupotezana hivi shoga yangu.
Ndio wewe huyu.
Ndio mimi.
Duniani hamna mtu mwembamba.
Ah, mazungumzo kwenye simu kila siku, kwenye simu, kwenye simu. Matokeo yake umeniona sasa live. Nikikwambia mwanzo nishakuwa bonge, natamani hata nifanye mazoezi, nipungue. Hamna, natamani nikone na mwili wako. Ushaniona.
Jeni jamani. Ah, jamani Jeni.
Haki ya Mungu.
Jamani, mnamnyanyasa binti yangu mpaka saizi.
Ah, mna mume wangu, najua siku nyingi.
Mpaka mmeshatusahau si wengine ambao tupo ndani.
Mpaka unajua tume
Mara ya mwisho Mbeya tumeenda kuchukua mchele afu tukatapeliwa na madalali.
biashara ndio ikaishia hapo hapo.
Nikikumbuka lile tukio, Mungu wangu. Nikasema mimi na biashara tena basi, sitaki.
Mimi nilibaki hotelini nalia tu na mwaga machozi.
Karibuni mwanangu Christina, karibu mama yangu.
Ah, baby, huyu mpita njia mgeni hasa rasmi ni huyu hapa.
Marahaba mpenzi, karibu my dear. Karibu binti yangu.
Haya, asante.
Asante sana mama.
Sasa mke wangu, mimi jukumu langu la kuleta wageni limetamatika.
Ndio baba.
Wakaribishe, waonyeshe sehemu ya kupumzika. Mengine unayajua kwa sababu ujio wao tulikuwa tunafahamu muda mwingi.
Sawa. Ni kweli.
Sasa mimi narudi tena kazini.
Haina shida baba Kevi, haina shida.
Sawa eh? Haya.
Wameshafika nyumbani hawa.
Shemeji, tuonane jioni. My lovely daughter, tuonane jioni eh?
Asante shemeji, sisi tumefika.
Sawa baba.
Okay? Jisikieni mko nyumbani tafadhali.
Unaona mamako na mwenzake hapo na Yesu alikamatwa na mchele, unaona? Kwa wanajuana. Haya, bye baadaye.
Haya, bye baba.
Haya, haya.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Karibu.
Haya, asante.
Shemeji, karibu sana.
Nashukuru sana shemeji yangu. Nashukuru.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Huu mke wangu
Ndio.
ndio wakati mwafaka sasa wa kuongea, kujadiliana, pindua pindua nini mpaka tufikie ile hatma ya kujua nini kinachoendelea.
Sawa sawa.
Namshukuru rafiki yangu, tulimuomba binti aje hapa, amemleta kwa nia nzuri tu. Sasa mwenzako huyu hapa, mimi hapa namwakilisha mwenzangu ambaye leo hakuja. Kwa hiyo tuongee polepole tuone nia na madhumuni ni jambo zuri kutokea, ni kuijenga zaidi familia hii iendelee kuwa familia moja, iendelee kuwa na upendo na undugu wa aina pekee yake.
Sawa. Kweli. Aisee, mimi mwenyewe nimefurahi mume wangu.
Karibuni.
Kwa sababu ukiangalia mimi na rafiki yangu Suzi tumepitia misukosuko mingi katika harakati zetu za utafutaji.
Za kutafuta.
Tunanyanyuka, tunadondoka, lakini hatimaye mpaka leo tupo. Na familia zetu hatimaye zitaenda kuungana. Nimeshaongea sana toka mchana na rafiki yangu. Tumeshayajenga mengi, lakini bado mume wangu umerudi kutoka kazini. Itabidi sasa na wewe tuendelee sasa kulijadili kwa upana. Tukafike hatima, mwisho wa siku watoto wetu wakafanya lile jambo ambalo sisi tumelikusudia wazazi wao. Karibu mume wangu.
Kwanza niulize swali moja kwa shemeji. Basi nimeongea naye mchana lakini sikumuuliza hiyo. Mpaka kuja kwa hapa kwa binti yetu huyu. Anajua mpango wetu sisi ya familia hizi mbili?
Anajua kila kitu. Nimemwambia kila kitu. Akasema sawa. Anakuamini, anatuamini. Anasema hicho kikao chenu nyinyi watu watatu na mimi kama niko. Kwa hiyo tutakavyojadili, tutakavyokubaliana, yeye yuko pamoja na sisi. Kwa tusiwe na wasiwasi kuhusu yeye.
Safi kabisa. Sawa.
Shemeji mwenyewe unamjua ndugu yako, wenyewe mnajuana.
Naam. Sasa kubwa hapa ili mimi niwapeni nyinyi kina mama. Mkae muogelee muone hasa probably mnataka hii shughuli ifanyike lini. Hili la binti ameshakuja hapa. Nataka tuone ukaribu wao, tuone tabia zao zinakwendaje.
Kweli.
Na wajue kwamba nyumba ile ya wazazi, lakini binti yangu najua kwamba kumbe tuna nyumba nyingine ya wazazi.
Sawa sawa.
Kwa wataka kuingia kwenye ndoa watajua kwamba tuna nyumba mbili zote za wazazi wetu. Sawa?
Ndio.
Sasa nitaomba mkae muone mnataka hasa mwezi na tarehe gani hichi kitu kifanyike. Tukisha kijua kitu hicho, mimi na mwenzangu ni kukaa na kwanza kupangilia mpango mwingine.
Ndio.
Ya kujua nini kinahitajika haraka. Tutafanya sherehe ya aina gani, ya ukubwa wa aina gani. Kwa ajili ya watoto wetu sisi hatuna shida. Tutatoa chochote ambacho kiko mfukoni mwetu kuhakikisha tunafanikisha jambo hili.
Sawa.
Lakini kwanza muwe mmeshajua nataka hichi kitu kifanyike tarehe ngapi, mwezi gani. Ila msifinye sana mkatupa tabu ya kwanza kuanza kutafuta. Najua nyumba zangu kama si wiki mbili tunatosha. Wiki mbili tunataka kufanya kazi kitu kizuri.
Ni kweli.
Na wenyewe kwamba wajue kwamba kweli tuna wazazi na wametuthamini.
Baba Kevi. Kwa sababu lengo letu ni watoto wetu kuoana.
Ndio, hilo ndo kubwa.
Na hatuna kijana mwingine wa kiume zaidi ya Kevi. Sitaki shughuli iwe ndogo. Sitaki shughuli iwe ndogo. Na kusisitizia mume wangu na marafiki zangu mimi unavyoniona. Nina wamama ambao tunafanya nao masuala ya vikoba kwenye vyama vyetu vile.
Ndio.
Nishachanga sana mume wangu. Nishachanga mno. Ni wakati na mimi nirudishiwe fadhila zangu.
Ulipwe.
Nilipwe. Sijui unanielewa Suzi?
Nakuelewa.
Hivyo basi sioni sababu ya kuandaa kadi za michango. Huo sio msiba. Kusema labda tusipochangisha marehemu hatosafirishwa au hatozikwa.
Hili ni jambo la heri na wazazi ni sisi tuliomleta duniani. Kwa nini tusilibebe sisi wenyewe? Na mume wangu na nafasi nzuri. Uzuri ni kwamba baba Christina mlishazungumza kitambo, alishataja mahari yake. Ni swala tu mume wangu la kuchukua fungu na kupeleka ile mahari itakayotupa sisi go ahead ya kwenda kumchukua mkamwana.
Sawa sawa.
Maswala ya maandalizi, sijui ukumbi, mapambo, sijui kuna makameramani, hilo jambo ni rahisi na ni jepesi kwa sababu mume wangu umewekeza kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako.
Yeah.
Ujue mzazi kuona jambo kubwa kama hili la mtoto wake kwenda kufika hatua ya kuoa, wengi walitamani wafike wakati huo waone watoto zao, lakini hawakushuhudia.
Ndio.
Lakini leo Mungu sisi katupa kibali, mume wangu, tunaenda kushuhudia.
Yeah.
Kwa nini tusijimwaye mwaye? Na uzuri tunaenda kumuoa binti ambaye tunamfahamu, tunaijua familia yake.
Haswa.
Sisi tayari tushakuwa ni ndugu. Mimi naomba mume wangu ili lisichukue muda, lifanywe haraka.
Sawa mke wangu. Vijana siku hizi unajua wanavyosema? Hiyo imeenda.
Nakupendea hapo tu mume wangu, ndio maana tunazeeka.
Okay. Kula, kula, kula shemeji, kula. Kula.
Nakula shemeji yangu, nakula.
Kula.
Ah, ujeni naye na vituko vyake.
Au nataka tukalete ule ugali wa Mungu tuliokula Dodoma siku ile.
Jamani. Kama hapa angekaa siku 4 au 5. Ingekuwa hatari.
Baba Kevi, yani natamani hata ungempigia simu shemeji yangu nikabaki na mama Christina hata ingalau wiki moja tu.
Ah.
Nimekumisi mno.
Sikiza nikwambie. Mimi suala la kuongea na Misa halina shida.
Ndiyo.
Lakini kwanza simu yenyewe tuko naye hapa. Hii ndio wa kwanza kukiri kwamba yuko tayari kubaki. Ndio tupige simu kule. Au pia simu akatumbua, jamani mimi siku sana nabaki itakuwaje?
Mama Christina nakuomba shoga yangu, basi endelea kubaki ingalau tukae hata wiki moja tu.
Siku nyingine. Siku nyingine mimi nitabaki, lakini kwa leo acha leo niende ndio nikaweke sawa kule ili nikija huku sitakaa wiki, nitakaa mwezi.
Lisingekuwa hili wala hata usingekuja.
Ya bwana, ningekuja.
Lini?
Ningekuja tu kwa sababu tunajuana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mimi ningekuja.
Nashukuru.
Ila hili lilokuleta kwa kweli ni kubwa zaidi, ni bora na litaimarisha familia zetu.
Haswa.
Tutakuwa ndugu pase kabisa moja kwa moja.
Undugu unatimia.
Kabisa kabisa kabisa.
Unatimia.
Na mimi natamani liwe haraka haraka.
Tuombe Mungu itakuwa tu vizuri.
Haraka haraka.
Tuombe Mungu.
Yaani sitamani hata kuchelewa, natamani hata kesho.
Sawa bwana.
Basi sasa mimi natamka kitu kimoja.
Aha.
Hili likisha vizuri, ndio angalau nawe utakwenda kule siku 2 3 kwao.
Asante mume wangu.
Ndio.
Shemeji umeongea kitu kizuri, jambo la maana. Wewe nang'ang'ania tu nilale kwake, lakini hajui kwamba na yeye namhitaji kwangu.
Nitakuja.
Basi sawa.
Si ndo tunaunganisha undugu?
Ndio.
Nitakwepea wapi sasa?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Basi mimi niseme hivi, aidha kama bibi anaendelea kukaa, tukae chini tuendelee kuongea. Kama anaondoka, naomba nitamke neno la mwisho hapa kwamba mpe salamu sana Misa.
Sawa.
Japokuwa mimi naongea naye mara nyingi kwa simu, lakini ni salamu maalum
Ndio.
Sawa.
kwamba msiwe na shaka, tumefurahi kwa hili jambo na bado binti yetu yuko katika mikono salama hapa.
Nashukuru shemeji.
Iliyobakia ni mpango wetu mingine tu.
Sawa, sawa.
Sawa my dear.
Sawa, nashukuru.
Haya, msalimie sana bwana mkubwa.
Haya.
Asante sana. Basi.
Niwatakie safari njema.
Asante. Mimi namsindikiza.
Haya mume wangu, baadaye.
Haya, asante. Asante.
Haya.
Haya, sikawii.
Haya, sawa, sawa.
Okay? Haya.
Haya.
Haya. Hebu naomba uache hiyo remote.
Mama umeanza. Aya, kuna nini tena leo?
Nimeanza mimi huyo. Nisipokukanya mimi mama wako, unataka uje uambiwe na nani? Ufundishwe na ulimwengu? Kendi, Binti yangu, unanitia aibu. Tabia zako kila siku na kukanya nazo, lakini hutaki kunielewa. Unachohangaikia wewe ni nini?
Mama, mimi unajua bado sijakuelewa. Tabia zipi unaziongelea?
Ha? Hujanielewa? Wewe leo si ndio unarudi hapo? Maswala yako ya kulala nje bila taarifa yoyote, sijui unalala wapi. Eh? Nitasema hii ni kawaida yake, kumbe mwanangu ushapatwa na matukio ya hatari huko. Dunia ilivyoharibika. Kila siku nizungumze na wewe tu. Kwa hiyo mimi shida yangu mama ni kukupenda.
Sasa mama, nikitoka nikienda kuenjoy kidogo kuna shida gani? Na kama nikipata tatizo nitakuambia.
Kirahisi hivyo. Hivi unajisikiliza unapozungumza wewe? Unajielewa kabisa? Halafu kibaya zaidi umeondoka hali ya kuwa kwamba tunataka kupokea ugeni. Ikiwa wewe ndio binti unisaidie mazingira humu ndani, kama ni kupika ni kufanya nini, lakini wewe ukatoweka tu, usinipigie simu, usiniambie chochote, asubuhi unanirudia mimi wewe.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia sitakiwi kutoka humu ndani nikusaidie kazi zako, eh? Huyo mfanyakazi sasa tumemwajiri wa kazi gani?
Sikiliza mwanangu, huyo binti pia ni mtoto wa watu. Na laiti kama naye hakufundishwa kazi na wazazi wake, leo angeweza kumudu hizi kazi humu ndani. Mimi nakutengeneza wewe mwanangu. Kesho na kesho kutwa ni mke wa watu mtarajiwa. Unaweza ukapata mume, mimi nikaenda kuambulia matusi tu kwamba akachukua labda tabia za mamake hakumfundisha masuala ya kuishi ndani ya familia, kupika, kuosha vyombo, halikadhalika hata kufua. Nisipokuandaa kwa sasa hivi, kesho kwa mume utaenda kufanya kazi gani? Utaenda na huyo binti wa kazi? Kuna muda mume anataka kuandaliwa chakula na mke wake. Mzazi yoyote anapenda kuona kizazi chake kilichokuwa bora. Mzazi yoyote anajivunia kumuona mtoto wake ni mwanamke ambaye anajitambua na kujielewa. Lakini mwanangu wewe, nina wasiwasi. Utafikiri labda wewe nilikuzaa ukiwa na utindio wa ubongo.
Mama,
Binti anayejitambua na kujielewa hapaswi kumfanya mama yake kila siku awe ni mtu wa kuzungumza kuzungumza. Hatimaye mwanangu utanipa kansa yako kwa kuongea na we mmoja tu. Wewe una nini?
lakini mama, ule ugeni haukuwa wa kwangu, ulikuwa wa Kelvin, eh? Sasa mimi ningekaa kufanya nini jamani? I'm sorry.
Kwa hiyo jambo la kakako wewe halikuhusu hata kidogo. Kama hali ya kuwa leo mimi niko macho, babako yuko macho, hajafumba macho yake kwamba katoweka kwenye uso wa dunia, kuna kufa. Inapaswa nyinyi wenyewe mje mleane. Sasa leo unasema eti cha Kevi ni cha Kevi, cha kwako ni cha kwako. Binti, siku zote naongeaga na mdomo tu. Itafika mahali mwanangu uzalendo utanishinda. Nitakubabua. Wala sitokuja kujali kwamba wewe saizi umeshakuwa ni binti mkubwa. Mtoto siku zote atakuwa mtoto tu, na mtoto hakui mbele ya wazazi wake. Nitaongea na wewe siku zote mpaka siku nakata kauli. Au unataka mimi nikupe laana? Na tabia hizo umezipata wapi?
Basi mamangu nisamee jamani.
Unafikiri mwanaume anavyokutumia wewe, anakuchezea tu.
Mambo ya laana tena.
Mwanaume bora ni yule ambaye unamtambulisha kwa wazazi wako, sio wewe unajitokea tu, unajiendea tu. Leo iwe ni mwanzo na mwisho, na sitorudia tena kuzungumza na wewe.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini mambo ya utindio wa ubongo mama, hapana jamani. Mimi sina utindio wa ubongo. Sawa, na hiyo laana Mungu aiepushe mbali. Mimi sitarudia tena, sawa?
Nafurahi kusikia hivyo. Ndio ukabadilishe kinguo chako, ukamsaidie dada kazi jikoni, kuna kupika.
Namalizia itamsiria kwanza.
Umeshasema huwezi kurudia. Vina faida gani kwako hivyo wewe?
Sawa mama, nimekuelewa.
Vizazi vya 2000 hivi vina mitihani. Mungu atustiri tu na familia zetu kwa kweli.
Taratibu mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Taratibu mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza.
Oh, samahani madam. Samahani. Samahani madam, bahati mbaya nimejikwaa. Mshenzi mkubwa wewe. Unajua mimi ni nani katika familia? Unajua mimi ni nani? Muona hii sura? Ukiona kwa mara nyingine uiogope kama kituo cha polisi. Sijui umenisikia wewe? Umenisikia? Wewe? Mbona utumia akili wewe? Wewe uko sawa kweli wewe? Eh? Uko sawa nakuuliza? Unajua mimi ni nani? Unanimwagia mimi maji? Hili swala halijaisha. Toka!
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.